Hebu niseme neno moja kabla ya kwenda kukaa. Ninapenda sana kujifunza. Anaweza kujifunza hata bila wewe kuzungumza. Nikajifunza tu kwa kutazama. Nikajifunza kitu. Kwa mwenendo wako nikajifunza kitu pia. Na huwa nafurahia sana kufika mahali kama hivi na kuona maendeleo yaliyo. Huyu mama tumeishi naye tangu mwaka 1981 mpaka leo. Kwa upendo kabisa. Au niliwahi hata kukufinya bwana? Hebu wewe muwazi kabisa useme mbele ya umma. Sijawahi hata kumfinya miaka yote. Sasa wa baba, kwa hiyo juzi nimepata jina lingine ambao nalikubali na nimelishikilia kabisa. Naitwa Kipozeo. Nimecheka kweli. Kipozeo maana yake nini? Nakutafsiria. Ikiwa nimetoka safari, pengine nimekwaruzwa na nimekutana na mikiki, atakayeweza kunipoza ni huyu. Anaponikaribisha nitengenezea chai kidogo au kahawa au chochote na kukaranga hivi, napozwa, alafu ananipa pole. Naweza kuzungumza wewe akisema mume wangu au baba Neema sio whatever. Alafu kipozeo. Mimi nafikiri niwaambukize na ninyi wa baba, wachukueni wake zenu kama vipozeo. Na kama mkeo sio kipozeo, umepotea kabisa. Kama unaingia kukaribishi, unaingia na kuona kama vile wakuja, unaingia yani hakuoni wa maana, umepotea. Na ukipotea katika hilo, ndio maana tunawaambia kabla hujaoa, ninyi vijana ambao bado, kabla hujaoa uwe mwangalifu. Usikimbilie tu kuoa. Maana mtu mwingine, kuna watu wanaoa figa. Unajua figa? Wanaoa umbile la mtu. Nataka mwanamke pengine mnene, mwingine anataka mweupe, mwingine anataka labda mwanamke mweusi. Yaani kila mtu anavyofikia. Mwingine anataka namba 8, wanasema, unaelewa namba 8? Yaani alivyoumba namba 8 hivi. Lakini yote hayo ya nini? Tafuta kipozeo. Anaweza kuwa mweusi, anaweza kuwa mweupe, anaweza kuwa namba 8, anaweza kuwa mnene, anaweza kuwa mrefu, mwembamba, au mnene au mfupi. Lakini hakikisha umepata kipozeo, kwa sababu huyo ndiye utakayekaa naye milele. Wako wanaume anaoa na mawazo ya kuacha mke kesho. Huyo sasa chukua yoyote tu, sababu ukiona hakufai. Sisi hatuko kwenye utaratibu huo. Ukioa umeoa. Unaona hakuna hapa ndani wote ukioa umeoa. Una mawazo ya kusema kesho mnaachana. Hatuna ndoa za mkataba kama kwa wenzetu. Hebu nisome andiko afu nikae. Hayo yanatosha kwa leo. Nisome chuo kikubwa. Yohana sura ya 13. Yohana 13. Hangaika na miwani ninayo. Yohana 13 nisome mstari wa 34. Pengine nimeusoma hapa, naomba niurudie. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Katika vitu vinavyopotea katika ulimwengu wa leo wa kiroho ni upendo. Na unaona upendo ukiondoka kwetu, kwa tafsiri nyepesi au rahisi au ya uhakika, upendo ukiondoka kwetu, maana yake Mungu ameondoka kwetu. Wale mnaosoma Biblia mnaelewa Biblia inasema Mungu ni pendo. Kwa hiyo upendo ukiondoka kwetu, maana yake Mungu ameondoka. Na Mungu akiondoka, tunabaki ni shirika.
Shirika, Ni watu tunaokaa pamoja kwa ushirika hivi, lakini Mungu mwenyewe ameshaondoka. Sasa nitaka kuzungumza kwa ukazia, anza mbali. Mimi nafikiri tunakwenda ni karibu. Kwanza niwapongeze, kazi mnayoendelea nayo ya ujenzi ni kubwa, lakini mwisho mtafika, kwa sababu kila chenye mwanzo mwisho wake lazima utakuwepo. Inaweza kuchukua muda fulani, lakini mtamaliza. Na wengine tukija hapa tukaangalia angalia, unaweka mifuko yako mitano ya simenti au sita, unaenda unarudi tena unaangalia. Ndio maana tunakuja kuja unaangalia tena, na mimi niweke labda kama mkono hata mifuko 10 ya simenti, naenda. Lakini mwisho lazima kazi ishe. Bwana sifiwe. Shikamaneni, asiwemo mwenye moyo mbovu, mwenye mawazo yaliyo kinyume, nyumba ya Mungu itaisha. Ila mimi ubaya huwa sijiamini sana kwamba nina imani kubwa. Kuna watu wenye imani kubwa. Niliwahi kwenda sehemu nikakuta mtu amejenga kanisa karibu kama robo ya uwanja wa mpira. Karibu robo ya uwanja wa mpira. Nikasema, ukweli mimi huwa nazungumza. Nikasema huyu nadhani ana imani kuliko mimi. Katika eneo hili sijafika. Mimi imani yangu ni nyingine kabisa. Najenga, kuonekana pamepungua, na ubomoa naongeza. Pungua tena, sogeza hivi. Na ukija siku nyingine tena tumebomoa, sogeza huko. Pole pole tu. Lakini yule alijenga robo ya uwanja wa mpira. Ana imani kuliko mimi. Lakini nikampenda kwa sababu tumeambiwa tupendane. Nikamfurahia, nikamwambia ese, nikampa mkono sana kupongeza, kwa kweli hapa una imani kuliko mimi. Kwa nini tusikubaliane katika hilo? Maana labda mengine namzidi, lakini katika hilo nilimwambia unanizidi. Amri mpya nawapa, mpendane. Maana yake nini? Watu wanaopendana wanasaidiana. Watu wanaopendana pengine hawasemani vibaya. Watu wanaopendana wanaokoana katika maeneo mbalimbali. Watu wanaopendana wanajaliana. Watu wanaopendana, yani sina namna ya kueleza, lakini watu wanaopendana watasababisha na ulimwengu ujue. Sikiliza hilo sasa, namalizia. Ili watu watutambue ya kwamba sisi ni wanafunzi wa Yesu, ni hapo watakapoona upendo umetawala katikati yetu. Lakini kama tunakutana hivi, hawamuoni hata Yesu. Wanaona tu hii ni dini kama ya kwetu. Sasa ili tumuonyeshe shetani kwamba tumekomaa, tuko kiroho vizuri. Shikamani, yeah? Tunawakaribisha. Mimi naishi hapa jirani kwa muda. Amri mpya nawapa, mfanye nini wapendwa? Pendane. Na tukipendana tutawathibitishia watu wa dunia waliotuzunguka ya kwamba sisi ni wanafunzi wa Yesu. Vinginevyo hawatatutambua hivyo. Na Mungu awabariki. Asante mchungaji, na kushukuru kwa kutupa nafasi ya kutoa salamu na nakutakia kila la heri. Tuendelee.
Apewe utukufu, apewe sifa. Sisi tunashukuru Baba Askofu